Asante sana Felista Masai kutoka studio namba 1. Ni wakati mwingine mzuri mpendwa mtazamaji napokaribisha katika uchambuzi. Jina langu naitwa Aziz Hashim na kama kawaida studio niko na mchambuzi wetu Elvan Istambuli. Mada ambayo tutajadili leo ni kuhusu moto mkubwa uliozuka asubuhi ya leo katika mtaa wa Livingstone na Aggrey Kariakoo jijini Dar es Salaam na kusababisha patashika kubwa. Istambuli, unaweza ukatueleza chanzo cha moto huu nini na kama kuna madhara ambayo yametokea ni madhara gani?
Mpaka dakika hii chanzo cha moto ule vyombo husika havijasema ni nini. Inawezekana ikawa ni umeme au inawezekana ikawa ni milipuko fulani fulani. Hata madhara yenyewe kwamba kama kuna watu wamejeruhiwa au wamepata madhara kulingana na ule moto haijaelezwa, lakini kitu ambacho kiko obvious ni kwamba mali zimeteketea kwa sababu moto ulikuwa mkubwa, na hasara nyingine hata jengo lenyewe litakuwa limeharibika kwa sababu moto mkubwa kama ule unapoungua, unapowaka, kwa vyovyote vile jengo linapata athari fulani fulani za kiufundi.
Kwa wenyeji wa jiji la Dar es Salaam watakuwa wanafahamu kabisa kwamba tunapokaribia sikukuu Kariakoo huwa kunafurika idadi kubwa sana ya watu wanakwenda kwa ajili ya kununua bidhaa mbalimbali kwa ajili ya maandalizi ya sikukuu. Na hivi tunavyozungumza tunakwenda katika sikukuu ya Eid al-Fitr. Kwa hiyo moja kwa moja leo lazima kutakuwa kuna watu wengi sana Kariakoo. Hakuna madhara ambayo yametokea kwa binadamu na wingi wa watu umesababisha hiyo kazi ya kuzuia moto iwe ngumu kiasi gani?
Kitu kibaya sana ambacho huwa tunasisitiza kwamba matatizo yanapotokea moto kama ule, si vizuri kwa watu kukimbilia. Yaani ajabu kubwa ya watu wa Dar es Salaam, linapotokea janga kama lile, badala ya kukimbia wao wanakimbilia. Kwa hiyo ndio maana tulikuwa tunaona pale kwamba polisi, kikosi cha zimamoto walikuwa wanapata shida sana kuwafukuza watu kwamba wasikaribie pale, kwa sababu huwezi kujua kule ndani kuna nini. Kunawezekana kukawa na gesi labda na nini. Sasa watu hawafikirii hicho, watu wanataka kuona. Sasa sijajua unaona nini wakati kuna tatizo pale, kuna tatizo kubwa sana la hatari. Kwa hiyo naweza nikasema tu kwamba watu wa Dar es Salaam tujifunze, au wa Tanzania tujifunze. Tumeshaona huko nyuma moto, lori la mafuta linapinduka, linawaka moto, watu wanakimbilia, likilipuka lile basi unasikia watu wengi sana wamefariki dunia. Kwa hiyo ni jambo la kujifunza kwamba mambo ya hatari kama yale si vizuri kukimbilia.
Ukichanganya msongamano wa watu Kariakoo na jiografia jinsi mji ulivyojengwa, unazungumziaje juhudi za jeshi la zimamoto na uokoaji katika kupambana na moto huu ambapo hatimaye wameweza kuzuia usisababishe madhara zaidi?
Jeshi la zimamoto na uokoaji wamefanya kazi kubwa. Naweza nikasema wamefanya kazi kubwa kwa sababu lile jengo liko karibu na majengo mengine, lakini uzuri kwa sababu waliwahi zimamoto na wakaudhibiti ule moto. Kwa hiyo hakuna gorofa lingine au jengo lingine lolote ambalo liliambukizwa ule moto. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba jeshi la zimamoto limefanya kazi kubwa, na si mara moja, mara nyingi tu zimamoto wanafanya kazi kubwa, lakini baadhi ya wananchi wanafikiri au wanawatupia lawama, kitu ambacho si kizuri. Mtu anapofanya kazi vizuri ni bora umsifu, kwa sababu ile kuwalaumu unawakatisha tamaa. Kwa hiyo kwa moto wa Kariakoo niseme tu kwamba jeshi la zimamoto limefanya kazi nzuri, kwa sababu haukuenea, na ule ambao ulikuwa umewaka hata gorofa lenyewe halikuteketea lote. Kwa hiyo walidhibiti, wamefanya kazi nzuri.
Naam, asante sana Stambuli. Tunatoa pole kwa wote ambao kwa namna moja au nyingine wameathirika na tukio hili, lakini pia tunatoa pongezi kwa jeshi la zimamoto ambao wamefika kwa wakati katika eneo la tukio na kuzuia moto huu usisambae katika majengo mengine. Mpaka hapo tumefika mwisho. Jina langu naitwa Aziz Hashim, nilikuwa na Evan Stambuli na kurejesha studio namba 1 kwake Felista Masai kuweza kuhitimisha Global Habari. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.